Na ulifanya nini baada ya kutaka? Si ajabu likataa. Kasema Mungu, haka ndio kamtaji nako kategemea. Hii ndiyo hela pekee ninayojua kwamba tatizo likinipata nitakimbilia hapa. Sasa nikitoa hii itakuwaje? Haleluya.
Amina.
Nikitoa hii itakuwaje? Nisikilize watu wangu. Sadaka yako inakuimarisha. Ngoja nitoe ushuhuda huu utakusaidia. Huu ushuhuda nimeutoa leo utakuwa ni mara ya pili. Kwa sababu ya maeneo haya ya kumsikiliza Mungu katika vile ulivyo navyo. Mama mmoja wakati tuna hema hapa, nilitangaza hapa kanisani, tena sikujua kwa nini nimetangaza. Nikasema hivi, mtu yoyote aliye na hela nyumbani kwake alete, tukanunue miti kwa ajili ya kuwezeka jengo letu. Nilizungumza hapa madhabahu. Alafu nisijue nimeleta matokeo kiasi gani katika ulimwengu wa roho. Tulipotoka katika ibada, tumekaa hapo sebuleni na kuta mama mmoja amekuja na hela zake amezikunja. Mchungaji, uliposema kila mtu mwenye hela nyumbani alete, mimi hela zangu hizi nimezileta, nitarudishaga wakati mtakaotaka, ila tukanunue miti, nyumba ianze kujenga. Nilimwangalia yule mama mara mbili, sikuamini kabisa kwamba muujiza huu ungetokea kwa huyu. Sikuamini kabisa.
Amina.
Na baada ya kutoa tulienda kununua, na bahati nzuri sana ile pesa ilitosha. Hii miti yote tunayoiona ilinunuliwa kwa ile pesa na wala haikufeli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ikanunuliwa kwa ile pesa. Na nakumbuka, si kama nina kumbukumbu vizuri, ni kama ndio iliyonunua pia na mbao. Tunakwenda kwa mtu wa miti akatufanyia fea kiasi kwamba miti ya shilingi 90,000 ilitosha, ndio hii unayoiona.
Amina.
Lakini tunaenda kwa mtu anauza mbao, tumezikuta zile mbao ambazo kwa lugha nyepesi wanaita reject, ni mbao ambazo zimetolewa kwenye miti ya mabanzi. Sio kama kuna mtu amenielewa? Sasa mabanzi si yanakuwa marefu.
Amina. Amen.
Kwa hiyo hii mbao moja unakuta inachukua mbao mbili ndani yake, hata na zaidi. Tukakuta ndo wanashusha alafu na mbao nzuri nzuri. Tukamwambia vipi bwana, 3,500, 3,000 tukaomba. Tulipozileta hapa zilitosha kazi yetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila siku nikisimama katika madhabahu hii nikitafakari vile Mungu alivyotuwezesha katika ujenzi, ninaona mkono wa Mungu ambao uko ndani ya yule mama.
Hallelujah.
Na yule mama asingeweza kukaa katika maisha ya wokovu mpaka leo.
Amina.
Kinachomkalisha ni sadaka yake. Wewe nikwambie,
Amina.
anayezungumza ni mimi ninayesikia Mungu anasemaje.
Amina.
Mungu ndiye anayeniambia kwamba kile kilichomkalisha mama huyu, hata kama ingepita katika magumu, hata kama ingepita kwenye shida fulani, hata kama ingepita kwenye vikwazo vya aina fulani, lakini madhabahu ya Bwana itamng'ang'ania, maana ina sadaka yake, ina fedha ambayo iliingia katika madhabahu hii. Hata kama tuliirudisha, lakini ilitusaidia kwa wakati, bado inadumu.
Amina.
Bwana waambie watu, tulichomrudishia sio alichotoa. Tulichomrudishia si kile alichokitoa. Kile alichokitoa bado kimeandikwa katika ufalme wa Mungu na hakitafutika katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Angalia katika haya maandiko, Biblia inasema sasa nimejua kuwa unamcha nani? Amemjua kwa nini? Kwa sababu hakumzuilia mtoto wake. Ni mara ngapi mtu wa Mungu, Mungu amezungumza na wewe juu ya habari ya kile ulicho nacho kwa ajili ya kazi ya Mungu? Amezungumza na wewe juu ya habari ya sadaka kumtolea Mungu. Amezungumza na wewe. Ngoja niwaambie, hawa watu wanakuja hapa wanatoa mpaka sadaka za shukrani. Nisikilize, ni mazungumzo baina ya mtu na Mungu wake. Hii ni sauti inayotokea. Kuna watu mko hapa, yawezekana tangu umeanza kuzaa watoto haijawahi kutokea umezika katoto eti. Lakini haijawahi kutokea siku moja umekaa unasema, Bwana ninakushukuru kwa sababu tangu umeanza kunipa uzao sijawahi kumpeleka mtoto yote makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aidha shetani ametia upofu ndani, aidha kama sio upofu umekataa. Amezungumza kitu cha ajabu sana huyu mama, ngoja niwasimulie kitu kimoja. Amezungumza kitu cha ajabu yeye alipokuwa anashuhudia. Ngoja nikutie moyo mama, baskeli ni ajali kubwa, yawezekana kuliko hata ndege. Kama imetumwa kuwa ajali, ni ajali kubwa kuliko ajali ya ndege. Ili maajabu imetumwa.
Amina.
Nisikilize, nilikuwa na mchungaji wangu mmoja. Alikuwa ameanzisha tawi huko Karobe.
Mama naye mtakuwa mkumbuka. Alikuwa anaitwa Charles yule baba. Alianzisha huduma Karobe huko, amefanya fanya huduma ile huduma, baada ya kufanya kwa muda mrefu akaitelekeza. Kaenda kwa huko wapi? Ni kwa wapi? Tabora. Kaenda kwao Tabora, kaitelekeza kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ukishaitelekeza ina malipo yake. Nisikilize, nazungumza pole pole, msije mkasema na mhukumu yule mtu. Ukitelekeza kazi ya Mungu ina malipo yake, na malipo yake ni mabaya. Nisikilize watu wa Mungu. Akaondoka akaenda. Alafu hata bila kutuambia, sisi tunakuja kugundua pale mahali tulipokuwa tunaabudia. Tena sikiliza, ametuambia hapa, nilisombelea tofali zangu hapa kwa gari, tuende tukajenge jengo ambalo nitakiwa kafanyie ibada, kwa sababu ilikuwa limejengwa halina gepro, linahitaji lipandishwe kidogo na zinahitajika tofali. Akasema mchungaji, nitakiwa nikanunue tofali. Nikasema usihangaike, tofali ziko pale nyumbani za kutosha. Nilikuwa nimefyatua tofali zaidi ya 9,000 zilikuwepo hapo. Nikasema nenda kachukua tofali pale zinazotakiwa, na tafuta gari na huyu babake na huyu Elisha Msukwa alitoa hela za mbao, zilikuwa za mbao za maturubai, za mbao, alitoa za mbao za kuwezekea pale, na kumbukumbu vizuri, katoa hela za mbao, tukachanga changa hapa tukapata maturubai ya kwenda kuanzisha huduma pale. Kipindi hicho wakati huduma hii haipo hapa, tuko airport. Tukaenda tena kwa kishindo pale, tukamtia moyo, tukafanya ibada mara kwanza, mara pili. Sasa tulipofanya zile ibada, akaendelea na ibada pale na watu wakaja. Siku ya kuondoka hata kutuaga situage. Kachoropoka tu huyo kwao. Nyinyi mnaochoropoka mnaacha kazi. Kwa mimi ukatibu wa kwaya umenishinda. Sasa nitakuwa siendi. Choropoka uone. Baraka utakazokutana nazo sio mchungaji atakaye kuokoa. Na hakuna askofu wala mtume wala nabii atakayesimama aondoe hicho kifimbo kilichoshuka juu yako. Yule bwana kaondoka, asituambie. Baadaye mimi napita lile eneo, nakuta lile eneo ni kama wafanyaji ibada kabisa. Sasa napiga simu. Wewe bwana vipi? Mbona sijakuona muda mrefu? Akasema ni kweli kabisa, nilitoka hapo nyumbani. Una muda gani? Na miezi kadhaa. Mbona hujatuambia kwamba angalau basi tungempeleka hata mtu pale aendelee na kufanya huduma? Palikuwa na watu tayari. Ah, unajua ilikuwa ghafla na nikasema okay, sawa, hamna shida. Mimi nikanyamaza kimya. Mimi kwani ni kazi yangu ile? Si ni kazi ya Mungu? Na mimi nikanyamaza kimya, sawa bwana, ulivyoamua ni sawa. Nilipoliacha ile jambo likaenda. Sasa kilichotokea ni kwamba alikutana na jambo dogo dogo sana, dogo dogo tena dogo. Na tena baada, kabla hajakutana hilo, nilimpigia simu. Mungu ananiambia hivi, zungumza naye ili aiamshe kazi ambayo Mungu aliweka ndani. Unajua iko hivi, Mungu kama ulikimbia kwenye kazi hii, alafu baadaye anakuchungulia anakuta huko kwenye kazi fulani, ingawa hii ulikimbia, ana uwezo wa kukusamehe kwa sababu umetengeneza. Kwa sababu moja ya toba ni kurudi kwenye mstari. Unapokuwa umerudi kwenye mstari, haijalishi hata kama sio pale pale, lakini maadamu umerudi kwenye mstari, haujapotea.